Mimi naitwa Engineer Kevin. Umejua mimi hapa Kenya ndio kama sijaongea watu waelewi. Mimi nitaongea ndio watu waelewe ile kitu ambayo inaendelea. Leo nataka nikue a bit tofauti kidogo, si vile naongea kila siku. Sisi tunajulikana kama watoto tamu, watu wa serikali. Kuna wale wagonjwa wanapiga serikali pia wako ng'ambo ile ingine. So mimi nataka niambie watoto term na watu wa one term. Raila Amolo Odinga alituacha kama tuko ndani ya serikali. Na mimi nataka niombe watoto term wote. Saa hii wabunge wetu kutoka Coast mpaka Luo Nyanza mpaka Western, tunataka tu focus na kazi ambayo tunafanyia wananchi. Because tukisema two term kila mara tutasahau kitu ambayo wananchi wanataka. Mimi nataka niambie serikali ile ina support William Samoei Ruto. Tunakusupport, lakini kitu ambacho tunataka ni maendeleo kwa ground. Because sasa nikiona wazazi walilipa school fee ya university, lakini ma lecturers wamegoma. Lakini sijasikia kama Minister of Education anaongea mambo ya ma lecturers ama serikali. Mimi ni supporter wa serikali, lakini kama kuna mali inaenda vibaya nitasema. Ukiangalia Kiambu, madaktari wamegoma, watu wanakufa, wamama wakizaa, watu wanakufa kwa ward. My friend, hii ni Kenya yetu na hakuna hii Kenya mali ambayo tena tutakuja kupata. Tunataka sisi kama serikali tuamuke, tusaidie county government kulipa wale madaktari ambao wameshindwa kulipa na governors. Mimi nikisema hivi, my friend, hizi ma county government ambayo wameshindwa kufanya kazi, tukianza na hapa Kiambu, hao ma governors kutoka ikifika 2027, hao watu waende nyumbani. This time round hatutaki mambo ya kubeba mkono. Baba Raila Amolo Odinga, watu walibeba watu mkono sana. Baba alibeba watu sana mkono. Sasa hivi this time round hakuna mtu ambaye utakuja kukuamilia kama kupe. Hao wanakuamilia Raila Amolo Odinga, hao wanapata mali yao, wananchi wanateseka. Raila yeye hapati yake. Baba Raila Amolo Odinga, lala mzuri. Na mimi nakuomba wale watu walilalia mkono yako kwa mabega, my friend, wewe lala na waangalia hao wasipate ile kitu ambayo walikuwa wako nao sahihi hapa. Tunataka tusupport serikali, lakini maendeleo iendelee. Hatutaki support serikali kazi ni two term, lakini wananchi wanateseka. Mimi ni mwanasiasa, lakini kama serikali inafanya maendeleo, lazima inafanya maendeleo. Kuna mali ambayo Ruto amefanya kazi nzuri, lakini mali ambayo anafanya vibaya saa hii madaktari wamegoma. Ukiangalia ma lecturers wamegoma, watoto waende shule. Almost na semester inakuwa only 3 months. Kwa nataka watoto waende wapi? Na kuna sisi hapa kidogo Nairobi. Tunataka William Ruto hii kitu ingilie kati. Hii kitu itakuja kuharibia sisi kazi ambazo tunafanya Kenya hii. Mimi ni mtu tu term, naongea kama engineer. Because mimi najua uzuri ya masomo. Mimi si kama watu wanasupport serikali ni watu ambao academic dwarf hawajaenda shule. Unaona? Mimi na support serikali na ukweli. Hata kama watu one term hawana agenda, najua hawana agenda. Kazi yao ni one term, lakini hawezi ambia serikali afanye ile kazi ambayo wanataka. Mimi nataka niwaambie hapa, my friend. Hii Kenya hii tutasimama na ukweli. Vile Tanzania walisimama na ukweli kupiga wale wakora ambao Suluhu walikuwa wanataka kufanya Suluhu. Suluhu ndio president wa Tanzania. Because Tanzania haiwezi compare na Kenya. Tanzania ni nchi ambayo imeendelea. Umesikia Tanzania walimu wanagoma? Huwezi sikia. Sasa sikia Tanzania madaktari wanagoma ama lecturers, hawezi sikia because president yao inasimamia hao watu vizuri. Mimi nataka niambie watu wa Kenya tuheshimu wale president wa Tanzania. Nikirudi hapa Kenya because hapa ndio kwetu. Hapa ndio kuna wale wajinga wengi sana. Kuna wajinga wengine walikuja hapa TJNC. Sasa hivi juzi walipewa nyota. Wametafuta nyota kwa kanisa wameshindwa. Wametafuta nyota kwa hizi na roho kanisa ya roho ya kupiga vuli hapa si ngoma si nini. Wametafuta nyota kila mahali wameshindwa. So juzi tulipewa nyota. Nasikia Wengine watakuja kupata hiyo pesa waende kunywa pombe. Hiyo pesa ukikunywa pombe iko kwa tumbo yako. Hiyo pesa ya maendeleo ndio usiende kwa maandamano tena. Ndio maana tuliweka from 19 years, 18 years mpaka 29. Sisi kama wazee hatutakani hapo. Tunataka vijana wanapiga maandamano hapa kila mara hao. Hao wananiangalia. Upate hiyo pesa ufanye maendeleo. Si ati chana na kwenda kwa malaya. Mimi nataka niwaambie hapa. Hii Kenya, my friend, tutakuja kusimama na ukweli. This time round hawa wabunge wanachezea sisi hapa. Ati kazi yao wanakuja na pesa kudanganya nyinyi hapa wananchi, na kesho unabaki mkilia. Hatutaki. Tunataka tusimame na ukweli this time round. Sisi tunakuja kwa hiyo debe. Ndio tukuja kuwasaidia maisha yenu. Hatuwezi kaa na njaa kila siku hapa. Ati unasema one term, wengine wanasema two term kama sisi. Lakini ukitoka hapa nje tuko na shida. No. Lazima hawa watu hii Kenya tubadilishe. Lazima hii Kenya tubadilishe maisha ya watu Kenya hii. Ya mwisho nataka niongee historia Oburu wa ODM because ODM ndio chama ambayo Raila alituacha ndani kama tuko ndani ya serikali. Hii ODM Raila wakati alifanya nini? Aliaga. Sisi kama Wajaluo wote na Kenya mzima na wale wako Kenya mzima watu wa ODM tulikuwa ODM. Mimi nataka niambie watu, Oburu Odinga, wewe ni mzee almost 82 years old. Tunataka uongoze hiyo chama vile Raila Amolo Odinga alikuwa anaongoza na hekima. Bahati mzuri ama bahati mzuri uliita hii ndugu yetu ambaye anaitwa Babu Owino. Tunataka this time round ODM ikuwe na kitu ambayo inaitwa free fair nomination ya chama. Hatutaki wale wengine wako na pesa wanakuja kupora hizo machama. Tunataka free fair nomination wa ODM. Babu Owino pia kuna haki kwa ndani ya ODM. Sifuna pia kuna haki kwa ndani ya ODM. Kila mtu kuna haki kwa ndani ya ODM. Lakini kama tutaona kuna wengine wachache watakuja kupiga ODM, wagawe ODM, hatutakubali. Hatutakubali sisi kama watu wa ODM. So wale wanakuja kuleta shida hapa, nasikia wengine sijui mara walikuwa wanasema sisi tunavaa sufuria. Hiyo sufuria tulikuwa tunavaa because tulikuwa tunapiga maisha yenu nyinyi. Tulikuwa tunavaa hiyo sufuria kwa kichwa because tunajua maisha ilikuwa wakati hiyo, wakati juu, wakati Uhuru Kenyatta. Tulikuwa tunavaa hiyo sufuria because tulikuwa tunajua madaktari hawakuwa wanapata dawa ya hospitali. Watu walikuwa wanapata dawa kwa hospitali. So watu wasikuje, my friend, hii Kenya kumbe ndio tumeona, hii Kenya bila Wajaluo na Waluhya hakuna Kenya. Ati Mjaluo akihudhuria maandamano na Waluhya, Kenya maisha inapanda. Tuliwaachia maandamano mfanye. Sisi support serikali umelemewa. Sisi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe ni mtu wa two term. Wewe ni mimi supporter wako. Lakini tunataka kusaidia hawa wananchi. Mimi ni mtu wa two term, mstari wa mbele zaidi. Nitakusupport because hauna competitor. Yule Rigathi Gachagua ni mgonjwa. Kalonzo Musyoka hawezi kushinda. Eh? Eugene Wamalwa hakuna kile ambaye anajua. So nataka nikwambie, concentrate with your work. Concentrate kile ambayo unasema. Ukisema kitu, hata mimi Mr. President kuna mahali unanikosea. Mimi sitaki promise kitu every now and then. Wacha kupromise pesa na hakuna. Wacha kupromise pesa hizo mabilioni na hakuna. Jana nilikuwa natoka Kitui. Mahali ulienda sherehe. Nikipanda gari watu wakanijua engineer, wewe nakuonanga kwa media ukisupport William Samoei Ruto. Lakini mahali ulienda kufungua barabara, wananiambia kwa gari ati nikuje nikuongeleshe, ati matengatega ilitoka ikarudi Nairobi. My friend, hiyo ni ukweli ama ni uongo? Nilimwambia mimi nitatumia pesa yangu kupitia serikali, nitaenda kuconfirm hiyo barabara kama tingatinga kuna. Hao walikuwa wananiambia kwa gari zikitoka Kitui. Sio vitu kama hizi ya kuharibia president jina hatutaki. Lakini mimi kama engineer nitakuja mimi nitaenda kuconfirm. Niweke kwa media na media yangu wako hapo. Unanielewa? Kuna watu wengine wanafanya nao president hapo ndani, hao watu ni watu wabaya sana. Wanakumislead. Tafuta advisor mzuri, kuna advisor wachache lakini wazuri. Kuna wengine advisor wako hapo wametumwa na Gachagua. Hapo advisor almost 60% ambayo ni opposition. Because wanatupatia time ya kutetea serikali lakini Kitu ambayo iko kwa ground tofauti. Sisi kama watu wadogo hapa chini kutetea serikali, sisi tunafanya kazi ngumu zaidi kuliko hao watu wanakaa kwa ofisi. So mimi nataka niseme hivi hapa. Mimi kama engineer nitaanza kutembea kila mara Kenya mzima. Na sisi tunataka funds. Tunataka funds ya kusema ya kupepea sisi ya kutembea tutafute hizo mradi ambao umefanya. Ndio tupost kwa social media hii yetu tuone kama ni ukweli, wananchi waone. Because tukitengeneza hivi, my friend, tutakuja kupoteza. Tutapata time hata sisi because mimi nitakuja kusema MCA. Mimi nitakampeni aje? So sasa kutoka leo kuendelea mbele, hatutaki vitu za upuzi. Hatutaki vitu za upuzi. Tunataka vitu za ukweli, tuseme na ukweli hii serikali hii. Kama serikali William Ruto inafanya kazi nzuri, tutakubali anafanya kazi nzuri. Lakini kama ni mbaya, tutasema anafanya kazi mbaya. Thank you very much.